Mambo vipi na uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Spoti Zogo, meza ya kimichezo, na leo tupo kwenye mjadala mzito kuelekea mechi kati ya Simba pamoja na Al Ahly kutoka kule Misri. Na studioni siko peke yangu, nimebahatika kuungana na mashabiki vindakindaki kwa upande wa timu tofauti tofauti. Nipo na shabiki kindakindaki wa Simba Bwana Habibu Mchange.
Yeah.
Karibu sana studio. Nipo na shabiki kindakindaki pia kwa upande wa Yanga Bwana Frank Mbiligenda, karibu
Tupeana hata mikono kidogo.
Ndio.
sana. Lakini pia nikufahamishe tu kwamba niko na Ibrahim Malinda ambaye pia ni shabiki kindakindaki wa Yanga kuangazia
Ndio. Ndio. Lazima.
Yanga.
mchezo wa kesho. Tukianza na mashabiki wa Yanga Bwana Ibrahim, mchezo wa kesho kati ya Simba na Al Ahly tutarajie matokeo kuwa ngapi ngapi?
Yanga. Ndio.
Huu mchezo cha kwanza siwezi kuzungumzia matokeo. Lakini huu mchezo ni mgumu, mchezo ambao kitaalamu, tukizungumzia kitaalamu kama ni uwezo wa timu mbili, tunazungumzia kuna mdogo na kuna mkubwa. Al Ahly ni mkubwa kwa Simba, hilo ni jambo lipo wazi kabisa.
Simba underdog.
Kwa sababu Simba saizi tunachozungumzia ni zile kelele za jogoo kwamba na yeye wa kwanza kuamka anawika hawezi kufungua mlango. Ndio tunachokizungumzia hapa, lakini kiuhalisia wakaza Simba, lakini
Bana, hayo ni maneno ya Ibu.
mechi ngumu, mechi ngumu sana kwa Simba, ni ngumu sana.
Anakuambia kwamba mechi ni ngumu. Franki, wewe kwa upande wako mchezo wa kesho.
Mchezo wa Simba na Al Hilal ni mchezo ambao ni mgumu sana, hautabiriki. Lakini kwa kuwaona Simba wao kupiga hesabu zao kwamba atampiga Marabu ni bado ni ndoto sana, ambayo ni ndoto unaiota mchana kwamba unamiliki alafu baadaye hela zote zimepotea. Kwa hiyo Simba naona kama ni mtoto mdogo anataka kung'ang'ania kushika 10,000. Kwa hiyo ndio hilo shida wataipata hiyo siku anakutana na Al Hilal. Yaani bora akimbie tu katika uwanja wao.
Habib, unasikia mashabiki wote hao wa Yanga?
Ndio.
Mmoja anakuambia kwamba Simba ni kelele za jogoo tu, kwamba yeye amewahi kuamka akawika.
Kwanza mimi mwanaume na wewe na mwenzangu. Siku ukioa ukawa na mke, ukapata mke wa kwanza mkaishi, ukaja ukaishi mkapata mke wa pili, ukawa matala. Siku ukaona mke wa kwanza na mke wa pili wamekuwa marafiki, waache wote. Unapata wewe?
Kwa nini?
Waache wote.
Kwa nini unawaacha?
Maana hao watu kwa kawaida hawashirikiani, hawaombeani heri. Sasa mimi nimesema mara kadhaa kupitia kipindi chako, vipindi vyenu, kwamba Simba hana sababu ya kutoingia hatua inayofuata. Kwa sababu kitu ambacho kingesababisha Simba asiingie hatua inayofuata ni kama tu morali ya Watanzania ingeshuka. Mimi leo nimetembea na nimeona morali ya Watanzania kuelekea mechi ya marudiano, morali ni kubwa. Sasa nimemsikia Bwana Ibrahim anasema Simba ni kama jogoo wa kwanza kuika. Hapana, Simba sio tu jogoo. Simba ndo mfungua njia wa mashindano hayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 2003 ndio mara ya mwisho kwa Tanzania bara na visiwani Tanzania kupata mwakilishi kufika hatua ya makundi ya kombe hili.
Lakini vile vile nikukumbushe bwana mtangazaji, hoja unaosemea ipo. Ukizungumzia kwamba mwaka 2003 Simba aliwakilisha, yani hapa anachozungumzia ni historia kwamba Simba amewakilisha Tanzania katika mashindano kiasi gani.
Sasa mpira
Tuzungumzie TP Mazembe leo kaiwakilisha Kongo katika nani gani?
uwezo wa mpira.
Hapo tunachozungumzia ni ubora.
Subiri kidogo. Uwezo wa mpira wa timu unalinganishwa na matukio yake nyuma, na ndio maana sisi leo tunataka tuhukumiwe, tuna Simba inalaumiwa kwa mechi ya juzi na historia. Kama historia manake si ikipita basi historia kwamba tulifungwa Kongo na leo tutafungwa. Na sasa mimi ujogoo wa Simba hauishi kwenye kuika tu, unaanzia kwenye ndio timu pekee Tanzania inayoifutia aibu taifa kwenye mashindano makubwa ya vilabu. Ndio maana kutoka mwaka 2003 leo mwaka 2019 ukitoa unapata miaka 16.
So inaitia aibu
Yaani Simba ilifika hatua kama hii miaka 16 iliyopita. Kama mtoto angezaliwa miaka 2003, leo hii yuko form 1 au form 2.
Form 2.
Sio umenipata vizuri? Simba hiyo ndio iliingia hatua kama hii. Sasa ukitaka kuijaji Simba ichambue mara, kwa sababu mnasema Vita mwaka jana walifika finali. Kombe gani? Si kombe hili. Simba mara ya mwisho ilifika lini hatua kama hiyo? Ndio unachambua hapo. Mara ya mwisho Simba iliingia mwaka 2000 na Na tatu. Iliingiaje? Yaani mwaka 2003 Simba ilikutana na nani? Simba mwaka 2003 Afrika kuna derbies kadhaa. Moja kati ya dabi kubwa Afrika ni dabi kati ya Al Ahly na Zamalek.
Na Zamalek.
Zote za Cairo, Misri. Simba mwaka 2003, lazima tukisema vitu virudie watu wavielewe. Iliingia kwa kumtoa bingwa mara tatu. Yaani bingwa Mara tatu.
mara tatu.
Leo bingwa wa kombe hili ni Mtunisia. Manake Al Ahly sio bingwa. Sisi tulitoa bingwa, yani bingwa kachukua mwaka 2000, 2001, 2002, bingwa wa Afrika. Tukamfunga uwanja ambao sasa unaitwa Shamba la Bibi. Pasi alichukua katikati pale alikuwa marehemu Christopher Alex, Suleiman Matola, pasi kutoka kwa Matola ikaenda kwa Ulimboka, Ulimboka kaija zakati, Emmanuel Gabriel kati ya goli. Goli hili Tukaenda Mwarabuni, tulimtoa tujamtoa.
moja.
Kwa hiyo sisi Mwarabu hapa nyumbani hapa hajawahi kutoka salama. Hata mwaka jana tulifungwa na Al Masry baada ya shoti kubwa ya umeme. Kwa Mwarabu kuja hapa siku kutambia hapa Tanzania hajawahi kutoka. Mwarabu hapo tumempiga sisi Zamalek akiwa bingwa namba 3. Tumempiga hapa kabla ya Zamalek 2003, mwaka mmoja kabla tucheza na nani wale?
Mtangazaji, naona bado anazidi kutoa zile historia.
Na uwezi kukwepa historia kwenye mchezo kama mpira.
Unatoa historia ni kama unaifundisha history.
Ngoja nimalizie.
Tanzania kufanya nini? Tunachozungumzia sisi Al Hilal. Unacheza naye wewe, anakuja kurudiana na wewe. Je, utamkabili vipi Al Hilal?
Sasa mzee, uwezi sio Sisi tufikiri kwanza kwambie, sisi tufikiri Al Ahly.
Je, wewe story unaoitoa wewe?
Al Ahly tushamaliza. Yaani Al Ahly saa 10 kamili game ikianza. Saa 12 tukutane mimi na wewe. Al Ahly sasa mimi Kidogo,
Kikubwa zaidi, kuna sentence yake moja ambayo amezungumza, kuna sentence yake moja ambayo amezungumza kwamba anaenda kuifanyaje?
Yanga mna speed sana.
Kuwa ni mtetezi wa Tanzania.
Talia basi, nikueleweshe basi kidogo.
Sio mtetezi, ila anaenda kuitia aibu.
Ndugu mwandishi, ndugu mwandishi, ndugu mwandishi.
Nini? Tanzania.
Yanga wao wanachofanya wanakejeli. Ila nawaambia mimi.
Sio kejeli.
Hatukejeli. Yaani kiuhalisia sisi
Kiuhalisia kwa sababu mpaka hapo unapiga tu 2000, 2001, 2003, sio Lakini hata Vita, hata Vita wenyewe Wenyewe wakipiga historia wanarudi hatua moja, lakini wanarudi hatua 12 nyuma.
Sawa. Sasa nataka niwaambie, Simba tunalinga. Sisi tunalinga. Subiri kidogo. Nasema hivi, wewe lazima urudi kwenye mashindano yale. Mashindano kama hayo mara ya mwisho matokeo yako yalikuwaje?
Umeshiriki miaka mingapi?
Ndio maana ukimwambia leo Yanga mashindano kama haya mara ya mwisho kuingia makundi hana. Hata yani Yanga mara yake mara ya mwisho kuingia makundi, kaingia makundi ya shirikisho, kapata nini? Kafungwa nyumbani, kafungwa nini? Sisi mpaka saa hizi hatujafungwa nyumbani.
Sasa si unaenda
Tumecheza mechi
Sasa ile si wanakuja kufunga hapa.
mbili za makundi za mtoano. Tumecheza na wale wa Swaziland, tukacheza na Wankana. Sisi tumeshinda nyumbani mechi mbili goli 7. Tukacheza na Mwarabu. Tukampiga goli 10. Kwa sisi sio watu wa mchezo mchezo. Ndio maana namwambia huyu kabla ya kuja Al Ahly hapa, alikuja hapa Ismailia kafungwa uwanja wa Taifa pale, uwanja unanyesha. Mwaka mmoja baadaye akaja Zamalek. Sasa basi tuache hayo mambo. Mimi namwambia nawarahisishia tu bwana. Baada ya mechi ya saa 10 Simba na Al Ahly, saa 4 usiku kutakuwa na mechi nyingine ya Vita na JS Saoura.
ya Vita
Mechi ile itachezwa Algeria.
Algeria kwa Saoura.
Iko hivi, baada ya saa 6 usiku taratibu kidogo, taratibu kidogo.
Yale mahesabu yale
Mpira ni arithmetics. Ndio maana Jose Mourinho au kocha yote tunamfahamu wa kimataifa anakaa na mchoro, anasema hapa akae hapa Drogba, akikaa hapa Eto'o, wakifanya hivi nitafunga. Ni arithmetics mzee.